Ukiangalia mwezi wa sita mwezi tukati tunaanza mwaka wa fedha mwaka huu, tulianza na availability overall, yale tunasema unakidhi kwa zile trace item kiasi gani, tulikuwa kwenye asilimia 51. Mpaka tunafunga mwaka mwezi wa saba tulikuwa kwenye asilimia 64. Hii ni kwa totality. Na hapa mtaona hii percent imepunguzwa wapi. Ukiangalia figa ya pili na upatikanaji wa dawa peke yake. Dawa tulitoka asilimia 57 tukafika mpaka 81. Na ndio maana mtaona kwamba kwenye upande wa MSD complaint za kuhusu dawa zilianza kupungua mapema sana, zikabaki vifaa tiba. Sasa kwa mpaka mwezi wa tunafunga mwaka wa fedha mwezi wa saba, kwenye dawa pekee yake tulikuwa tumefika asilimia 81. Na ndio maana kulikuwa na amani. Sasa na kwenye vifaa tiba tunafukuzia asilimia hiyo hiyo. Kwenye ripoti yetu itakayokuja nadhani itaonyesha ya kota ya mwezi huu, ile kota ya kwanza mwaka 2023/24. Lakini kitu kingine ambacho tunashukuru sana especially kwenye uongozi wetu wa serikali ya sasa ya awamu ya sita ni upatikanaji wa fedha za kununua bidhaa za afya. Na hapa unaona tumefika asilimia 95 ya lengo la mwaka jana. Haijawahi kufika asilimia 95 before. Tulikuwa kwenye 79. Tumefika asilimia 95. Nini maana yake? Maana yake serikali imefacilitate upatikanaji wa fedha ili watu wapate dawa. Na wizara yetu ya afya imeratibu hizi fedha za dawa zifike kwa wakati na zisambazwe kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu wizara ya fedha, ya afya ndio ambayo ina formula ya kusema katika kila kituo kinapelekewa mgao wa kiasi gani kutokana na baadhi ya indicators ambazo zipo. Kwa tunashukuru kwamba kwenye upande wa kupata fedha tumepata zaidi ya asilimia 95. Kwenye upande wa upatikanaji pia tumeongeza, tumefika kwenye dawa 81, lakini overall kuna asilimia 14 ya uboreshaji wa upatikanaji wa vifaa dawa na vifaa tiba kwa ujumla wake. Na trend kama mlivyoona kwenye hiyo, sio kama mnaona hapo kwenye hizo slides, unaona kwamba trend nzuri ni stable ambayo inapanda, sio trend ambayo inapanda na kushuka. Ukiona trend za namna hiyo zina faida moja ambazo zimepanda moja kwa moja, maana yake ni kwamba kuna stability katika ukuaji wa ile uboreshaji wa huduma zetu. Eneo jingine pia kuna swala la ongezeko la mapato ya usambazaji. Sisi kila mwaka tuna malengo kupitia mpango mkakati wa MSD. Tulipofunga mwaka 21/22 tulikuwa tumepata shilingi bilioni, tumeuza bilioni 320.9. Sasa pamoja na zile changamoto zote tulikuwa tunapata na zile pressure yote iliyokuwepo na nyinyi mashahidi, tumeongeza kutoka bilioni 320 tulioifungulia mwaka jana ya mauzo tumefika 373, ambao ni ongezeko la bilioni 52 ya mauzo, asilimia 19 growth in revenue. Sasa hii ni success kubwa sana kwa sababu pamoja na kupambana na hali iliyokuwepo bado tuliendelea kukua. MSD inakuwa na mahitaji yanakuwepo pale. Na hiki kimoja ambacho hatujaweka hapa nilikuwa nataka pia ni share na nyinyi jamani. Pamoja na kuongeza mapato, taarifa yetu ya fedha mwaka huu tumeweza kubana matumizi. Bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 75 ya matumizi yote ya taasisi. Tumetumia bilioni 60 peke yake. Kwa kuna saving pia bilioni 16. Nini maana yake? Tuna save hela ambayo itatusaidia kukua na tumeongeza revenue, maana yake tumekua. Kwa hiyo overall ni kwamba tumeongeza ile liquidity ya MSD in terms of revenue ambayo tumegenerate na kubana matumizi. Ingawa pia kwenye ukuaji kuna gharama ambazo ndio zitakuja kuzijadili baadaye za uwekezaji kwenye viwanda, zaidi kwenye maghala.